Yaani hili dili siwezi kuliachia kabisa. Milioni 300. Hilo dili ni zuri sana. Alafu faida milioni 140. Yaani hapa inabidi nijitahidi. Nikaongee naye vizuri mme wangu, nikambembeleze anipe milioni 20. Akishanipa milioni 20, nampa Katunzi wangu milioni 15 na mimi nabakiza milioni 5. Lazima nipendeze, mimi ndio Ana. Najua atanipa tu anavyonipenda yule. Yaani yule bwege ananipenda sana. Hapa inabidi tu niandae maneno mazuri yatakao mkosha moyo wake anipe bila hata kuniuliza maswali mengi mengi. Ninaamini atanipa. Jamani, Katunzi ana akili sana. Yaani anawaza mbali, anafikiria vitu vya mbali. Huyo ndo mwanaume sasa. Si unakuwa na mwanaume anawaza milioni 1. Si unaona Katunzi anawaza milioni 300, faida milioni 140. Hapo lazima tutaendelea. Tena nifanye haraka nihamie kwa Katunzi wangu.
Kijana, nimekuita kwa sababu moja tu, kwamba hali ya ndugu yako kama ulivyoiona, na ililazimu ni watibu bila kuhitaji kuomba PF3. Maanake sikuwa na ruhusa kuweza kuwatibu mtu aliyoshambuliwa pasipokuwa na PF3. Sasa mimi nawaza kwamba kwa hali hii jinsi alivyo, unaonaje ukifuata taratibu za kisheria ukachukua hatua kwa watu unaohisi kwamba watakuwa wamemshambulia ndugu yako, na ni vizuri zaidi kwa sababu huwezi ukajua mambo ya baadaye yanaweza akawaje, maana hizi afya huwa tunatembea nazo, lakini zina siri nzito sana. Nadhani hili lingekuwa bora sana kwenu na ingeleta advantage kwa ajili ya kuokoa gharama ambazo mngeweza kuzitumia hapa, watu waliwashambulia wakawarejeshea na sheria pia ikafuatwa. Unaonaje kijana wangu?
Kwanza nashukuru sana kwa msaada uliotupatia toka mwanzo. Sikutarajia kwamba ungeweza kunipa msaada kiasi hicho, lakini kwa moyo wako wa utu uliweza kujali na kunihurumia kulingana na hali niliyokuwa nayo na hali ya rafiki yangu ilivyokuwa. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana, ni miongoni mwa madaktari wachache sana wenye mioyo mizuri kama yako. Uliweza kuokoa maisha ya rafiki yangu mpaka sasa anaendelea vizuri, anazungumza, ana kumbukumbu, anajua kila anachokifanya. Na wazo ulilonipa ni kuombe dokta, nikajadiliane na mwenzangu, kama atakubali basi tutafanya hivyo, maana yeye ndo kila kitu, yeye ndo mwenye maamuzi. Na kwamba nikazungumza naye, takuletea jibu hapa daktari, nakuomba.
Hili liko juu yenu. Siwezi kupinga. Nenda ukamwone, mjadili, basi jawabu utakalolipata hilo ndio sahihi. Mimi sina neno kabisa.
Sasa Mwamba, nimetoka kwa daktari. Nimezungumza naye mambo mengi sana na nikampa shukrani nyingi kwa kuweza kuokoa maisha yako. Sasa daktari anasema kwamba vile alivyotusaidia ni kweli ametumia tu njia za panya na hakuweza kabisa kuwa na ruhusa ya kututibu bila PF3, lakini akashauri sasa kwamba eti unaonaje ukichukua hatua tukaanza kushirikisha vyombo vya usalama kwa ajili ya kufanya uchunguzi ili tujue nani ametushambulia na tuweze kupata fidia na ikibidi sheria ifuatwe. Nami nikasema nije nikuulize hili swala. Mwamba, unasemaje?
Oh, unajua jamaa wangu, kuna jambo moja unashindwa kunielewa. Najua mimi hapo napigania uhai tu. Mambo ya kesi mengine mimi siyahitaji. Siyahitaji kabisa mwamba mambo ya kesi. Yaani hapa kwa kuwa nimeanza kupata nafuu ya kuongea inatosha kabisa. Yaani sitaki kabisa hizi. Huwezi ukapambana na mtu mwenye hela. Kwanza hapa yani ninakwambia hali yangu ikikaa vizuri, nawaza nirudi tu kijijini kwetu. Sitaki mpango wa makesi wala nini. Wewe mwambie tu bana, mimi nimalize dozi zangu nirudi kijijini kwetu basi. Mambo mengine mimi sitaki kuyabisa. Sihitaji kabisa, sihitaji kesi mimi.
Kweli kabisa. Hii. Na hata hujui kufumaniwa, hujui kukutwa tumesimama naye. Ulijichanganya tu siku moja ukajifanya kama unaulizia njia, yakakukuta haya. He. Je, mimi ndio kuwa nadanganywa sasa? Kumbe tuishi kwa kujifunza sana.
Yaani hata mimi hilo nakuunga mkono kabisa. Wewe sawa, ugua pole na wewe jitahidi tu, mambo yataisha, na kwa kuwa ameshaisha basi tuendelee na maisha mengine. Sawa ndugu yangu, sawa.
Hayawi hayawi, lakini sasa yamekuwa. Siamini kama mpaka sasa yamebakia masaa machache tu. Ashukuriwe Mungu jamani. Masaa tu Sofia nimweke ndani na changamoto zote zile nilizozipitia. Yaani hata siamini kabisa, lakini inabidi niamini tu, maana mpaka sasa kila jambo liko kwenye mstari wake. Nadhani kesho ni nderemo, vifijo, dua, sherehe na furaha ndio vitakavyotawala. Mpaka sasa nauandaa tu moyo wangu kufurahia matunda yangu. Nashukuru sana kwa kweli, nashukuru sana.
Ingia. Shogangu Queen, jamani, habari. Nilikuwa nimekumisi sana. Mwenzoni na ubuyu, yani amenikaa hapa, nimeona lazima nikutafute leo nikwambie.
Hata mimi nilikuwa nimekumisi sana. Ehe, niambie ni ubuyu gani huo uliokufanya ushinde kuvumilia?
Huwezi ukaamini shoga yangu, kesho Sofia anafunga ndoa. Hey, jamani, watu wana bahati na anafunga ndoa na Kazora. Na Kazora kama unavyomjua, hakuna tajiri yoyote hapa mjini unaweza ukamlinganisha naye. Hey, jamani, watu wana bahati kweli. Shoga yetu amebahatisha shoga yangu, yaani ubuyu ulikuwa umenikaa hapa. Nikaona jamani, siwezi kuuvumilia, siwezi kukaa nao ubuyu, lazima nipelekee shoga yangu Queen. Ndio hivyo tu shoga yangu.
Sasa rafiki yangu, huo ndo ubuyu? Huo ni ubuyu ama ukwaju? Kwa taarifa yako, nafahamu hadi muda watakaofunga ndoa. Kwa hiyo umechelewa, najua kila kitu. Ndiyo anaolewa, ufanyeje sasa?
Kwa hiyo na shoga yangu, unachoona ajabu ni kipi? Ndoa ama Sofia kufunga ndoa? Na ulikuwa unataka nishangilie au nianze kuimba? Sikutegemea. Mimi nijua na kitu cha maana, kumbe una upuzi tu. Unakuwa kama mshamba. Lo.
Sasa mbona umepanic shoga yangu? Badala ufurahie habari njema, mwenzetu amepata bahati. Lakini nakwambia kwanza unaanza kuwa mkali, yani utafikiri unamuonea wivu au unamuonea wivu mwenzio, kisa kapata tajiri na unavotamanigi wenye pesa, utafikiri ndio unayetengeneza pesa. Ache roho mbaya shoga yangu. Mimi nikajua umeshabadilika, kumbe bado uko vile vile. Kweli we Queen huwezi ukabadilika hata siku moja, lakini inabidi ujirekebishe shoga yangu. Bahati ya mwenzio hiyo. Lo, una hata haya mwenzangu. Kwanza ningejua hata nisingekuletea taarifa.
Kwenda zako. Umbea umbea tu kwenye majumba ya watu asubuhi asubuhi.
Mkuu, nadhani kila kitu kiko tayari. Kila jukumu ulilonikabidhi nimelimaliza. Ukumbi ushaandaliwa, mapambo yashakamilika. Nadhani limebaki tu jukumu kesho maharusi waingie ndani. Lakini pia mkuu, nitaka nikwambie kitu. Mimi nadhani lazima nitakabidhi mapema sana majukumu yangu. Na mimi niende nikajiandae kwa ajili ya kuja kesho nimependeza angalau. Si unajua tangu tumeanza hizi shughuli sijapata hata muda wa kupumzika mkuu. Nadhani mkuu iko hivyo.
Aliyo kazi nzuri sana. Kama hilo jukumu tumelimaliza mapema. Kwanza nashukuru sana na nikupongeze sana kwa kuweza kuwajibika kwa wakati. Kama umelikamilisha manake hilo swala la ukumbi wa maharusi ndio lilikuwa lina changamoto hizi. Sasa hili swala la kupumzika mimi nadhani liko juu yako. Maadamu umemaliza jambo la msingi, wewe ukitaka tu ukalale saa hizi, lakini kesho hizi usikose. Lakini hata kama ukikosa wewe, maana wewe sio muolewaji, bado haina shida. Kwa sababu umeshakamilisha jambo letu, mimi naona wewe umemaliza hili. Nadhani haya mambo yaliyobaki ni ya kesho sasa hizi.
Ni kweli mkuu, ni kweli. Lakini sasa mkuu, kuna watu wanaanza kunisumbua mara oh, mbona hamtupi kadi jamani?
Mara huu nyinyi ni matajiri, sasa mnafanyaje sherehe ya kawaida namna hii bila hata kadi kweli? Ustaarabu unakuwa haupo sasa. Tunataka tuonyeshe watu ufahari wa hela na vitu vingine. Nikwambia jamani, hili haliko katika mamlaka yangu. Kuna watu wangu ambao wanaweza wakalisemea hili. Sasa usumbufu umekuwa mwingi, simu za kila mara, tunajua mimi ndo mwenyekiti. Sasa hilo mkuu nalisemeaje hili la kadi?
Ati wewe nakuona sasa unakuwa na kichwa ngumu. Tena kichwa ngumu ngumu kweli kweli. Mimi najuaga watu wenye upaa kama mimi ati wana akili nyingi, lakini wewe nakuona akili zako ati zinaanza kupungua. Usije ukaniaminisha kwamba wanavyosema wale wajinga wengine kwamba akili ni nywele eti. Sasa wewe hata ile siku nilikwambia kwamba hii kitu ni inapigwa kidini. Hakuna cha pombe, hakuna cha magadi. Wewe kadi miguu yako. Ukisikia tu la mgambo limelia, wewe kuja. Kuja kwenye ukumbi wa maharusi, agiza chakula, kula, kunywa vinywaji baridi. Na nilikuambia kabisa hizi, sitaki kuona vitu vya ajabu ajabu. Na wewe ukiwa kama mwenyekiti inabidi hili ulisimamie. Na nikakwambia pia sihitaji kuona viashiria vya pombe wala pombe. Miongoni mwa sifa ambazo mtu anaweza akaacha kazi au kuchukuliwa hatua kali za kisheria ni mtu kuja amelewa au kunywa pombe au kuongea vitu visivyokuwa na maana. Sasa hili la mambo ya kadi ndio na mapombe zini yale yale tu, inabidi uelewe maana mipaka ya dini ya.
Sawa sawa, nakuelewa mkuu. Samahani kwa kukusumbua. Mimi acha niendelee na majukumu yangu. Baadaye mkuu wangu. Haya, nashukuru mkuu.
We mbona uko hapa? Umeshamaliza kazi nilizokupa? Umeshamaliza kuosha vyombo? Umeshamaliza kuweka zile nguo? Au umekaa kaa tu kama lisanamu lione?
Madamu, samahani, samahani sana, samahani. Kwa kweli kazi nilivyoanza tu kuloweka nguo na nikashika chombo cha kwanza na cha pili, akawa amekuja bosi. Alivyokuja bosi Juma, ikabidi sasa anisitishie majukumu, akaniambia kazi zangu sio za ndani, kazi zangu ni za nje na ni marufuku kuingia ndani bila ruhusa yake. Aisee, hapo kwa kweli nikawa sina ujanja, maana yeye ndio mwenye sauti kubwa humu kuliko yeyote yule. Aisee, samahani sana.
Ha? Nitoke hapa? Ii Mungu, kumbe umeshafika. Nadhani tulipishana kidogo tu, nilikuwa nimeenda sokoni mara moja mme wangu. Mme wangu, pole kwa uchovu. Karibu sana, karibu sana, karibu mme wangu.
Kwa hiyo unanikaribisha wewe au mimi ndo nikukaribishe? Hivyo uko sawa kweli? Naomba uniambie ulikuwa wapi na unipe maelezo yote kwamba ulikuwa umeenda wapi na umeenda kufanya nini na shughuli gani iliyokupeleka ghafla kwa wakati kila kitu hapa nyumbani kipo. Sihitaji maelezo ya kona kona, nahitaji maelezo yaliyonyooka upesi.
Mme wangu, mme wangu.
Umekuwa bubu, si ndio? Nakuuliza, umekuwa bubu? Nimekuambia unyoshe maelezo. Najua kila kitu, huwezi ukanificha kitu. Nimekaa gizani kwa kipindi kirefu sana kwa ajili yako. Umekuwa ukinipumbaza kwa mambo ya kipumbavu sana. Mimi sio mjinga kama unavyowaza wewe. Na leo nahitaji uongee ukweli wote. Usipoongea ukweli, cha moto utakiona. Sijai kukugusa, lakini moto wangu unaujua. Na sihitaji kukuuliza mara mbili mbili. Naomba unyoshe maelezo, wewe sio bubu. Kabla sijasimama hapa, nahitaji utoe maelezo yaliyonyooka bila kona kona. Niambie ulikuwa wapi na ulienda kufanya nini na umepanga mipango gani na kwa nini utoke bila ruhusa yangu. Na sihitaji kuchengesha chochote kile. Nyosha maelezo, ulikuwa wapi, unafanya nini, kwa sababu gani? Basi anza kuzungumza, sihitaji kingine.